Naitwa Fatuma Hassani Kionga, mkazi wa hapa Mingumbi Jablesi, tawi la Darajani. Kazi ninayofanya mama lishe, napika chapati, ubwabwa pamoja na chai. Mafuriko yaliyotokea yalikuwa kwetu ni magumu kidogo, kutokana mimi mwenyewe nyumbani kwangu navuka mto ndio mnaenda nyumbani kwangu. Nikawa nashindwa kwenda kwa siku ya mvua, hata kama ikanitokea tatizo kubwa zaidi kwa sababu ya maji. Uvumbuzi uliotokea kuhusu daraja kusema tuje kujenga kwangu, nikaona furaha kubwa kutokana mambo yatakuwa mazuri mengi na mengi, ili tuendelee na sisi kuendelea maendeleo mazuri. Changamoto tulizipata ni kubwa kuhusu maji. Kuvuka ilikuwa kwetu mitihani, yani huwezi kuvuka wewe mpaka saa ngapi na saa ngapi, adhabu kubwa kama tunavyosema, wengine wanaumwa, mtu mgonjwa anabebwa huku anaogelea maji, ni hatari, lakini inabidi awaishwe hospitali, unapeka kufa au kupona, inawezekana akavushwa au asiwezekana, lakini anavushwa. Tunawapa hongera wote uvumbuzi waliovumbua. Tunasema sisi yani wastani tunasema mtaji waliouweka kwetu unatugea nafuu, hata kama watasema Samia asaidii, lakini sisi tunasema kwa huu muone tunauona na sababu bado anatusaidia. Wafanyakazi wa barabara nao tunawashukuru, wapo vizuri na sisi wanaendelea vizuri, na tunawapa pongezi kubwa sana tangu wafike, na sisi tunapata faida nyingi kubwa sana, ikiwepo kama biashara. Mwenyewe naendelea biashara ni vizuri, napika mpaka najisikia raha, na wao walaji wenzangu hawana kinyaa, hawana chochote, furaha zao zipo vizuri, kuonekana kuwa tupo na watu wenzetu. Hawapo kusema kama watu wengine ni wageni wamekuja wajione sisi ni wageni watoka mbali, wamejiunganisha pamoja, wanakubaliana matokeo ya aina yote ambayo tunayofanyisha sisi hapa nyumbani. Kwa hivyo tunawapa shukrani sana, na sisi tunatoa shukrani sana na wao kuingia katika hii kazi, na hata leo hii barabara jinsi ilivyo tunaombea kwa vizuri ili izidi kuisha tupate kuendelea vizuri katika matembezi. Maana matembezi yetu yalikuwa magumu, yalikuwa ni mabaya. Ikiwepo mimi mwenyewe kama ninavyosema, nyumbani kwangu lazima nivuke mto ndio niende, lakini ilikuwa inashindikana kwa siku ya hali ngumu. Kuna siku ilitokezea nilipata adhabu. Kazi ninayo hapa, inabidi nifanye biashara, lakini biashara haifanyiki, niko peke yangu, jamaa zangu wapo ng'ambo ya mto, wakunisaidia hakuna. Ilikuwa kazi kubwa, lakini waliweka subira, ikiwepo ni hawa wa barabara, wakawa wanakubali matokeo kwa muda wote ninaopika, wao wanakula. Wanasema mama, tutakusubiria kwa kuona tunavyokuona jinsi unavyohangaika. Kwa hivyo natoa shukrani sana. Tulikuwa na kazi kubwa hapa, tulikuwa na bwawa la maji hapa, maji wanahisi leo washayatoa, wametuwekea mazingira mazuri, kila tunalowaambia wanakubaliana matokeo kama tunavyosema. Yaani tunavyosema sisi wenyewe na wao ndivyo wanavyofuatiza. Tunasema ni vizuri, tunawapa hongera na wafanyakazi kama hivyo ni wa kampuni.
Mfauma Abdalla Mpinga, mimi dereva bodaboda, nilikuwepo nasafirisha abiria, lakini ilivyotokea mafuriko ilikuwepo changamoto sana kubwa hapa, yalijaa maji. Sasa ilivyojaa maji, sisi tulikuwepo mapikipiki yapita, hata magari ya tunasubiria yapungue kama masaa mawili au matatu, alafu yakipungua ndo sisi tunapita. Sasa hivi likimalizika daraja tutashukuru sana, tutapita juu ya daraja hapo. Sasa nakushukuru kweli sana serikali.
Naitwa Vumili Abdalla Mpinga, ni mkazi wa kijiji cha Mingumbi. Nashukuru sana kutokana na serikali inavyotusaidia kwa rais wetu Mama Samia kwa ujenzi wake wa daraja kutokana na mafuriko yanayotuathiri kipindi cha masika. Endapo mvua ikiwa imechangana masika yanakuwa ni maji mengi sana, lakini tunashukuru kutokana na huu ujenzi wa TANROADS, kama atakuwa natusaidia naendelea hivi hivi ukaisha vizuri, basi naamini barabara yetu itakuwa vizuri kutokana na hapa darajani, kutokana tunaathirika sana kipindi cha masika, tunapata tabu sana hasa kwa akina mama tukitaka kupita kawaida hiyo, kama naenda kujifungua tunaenda kliniki, uwaga unakuwaga usumbufu sana hapo. Tukipita lazima tufanye kubebwa na akina baba kwa kufanya kutuvusha, kutokana daraja linaharibika vibaya sana. Lakini kutokana na huu ujenzi kama utaendelea hivi na ukaisha vizuri, naamini tutakuwa tuko vizuri kwenye barabara yetu na hapa darajani kwetu ya kijiji cha Mingumbi.
Mimi naitwa Ramadhani Feruzi, mkazi wa hapa Mingumbi. Nashukuru yani tupate daraja ili ndo kama hivi tunavyopita humu tunapita kwa vizuri yani. Kwa hili hapa tunashukuru kwanza, tutapita juu. Unaona, baada ya nyuma hapo tulikuwa ni hatupiti juu. Daraja hili lilikuwa ni tunapita ndani ya maji na watu tulikuwa tunawavukisha yani hapa watu washapotezewa vyao vingi kweli kweli.
Kuna watu washazama hapa penye hapa, tunaenda kuwaokoa mbele huko.